Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, kama ambavyo tunatambua jambo ambalo liliweza kumkumba mzee Abduli kwa maana ya baba yake na Diamond Platnumz, tunapaswa kusema hivyo kwa sababu mpaka sasa hatujaweza kupewa taarifa zozote zile za mabadiliko. Kwa hivyo tunaendelea kutambua jambo hilo licha ya kwamba tayari ukweli ulikwisha julikana kwamba mzee Abduli si baba yake mzazi na Diamond Platnumz, ila baba mzazi wa Diamond Platnumz ni mzee Salum Idi Nyange. Sasa jambo hili kuna mambo mengi yalitokea, watu kukasirishwa na kila mmoja alionekana hayupo sawa kiupande wake, lakini mwisho wa siku naweza nikasema jambo hili linaweza kumalizika na limemalizika baada ya mzee Abduli kuweza kuzungumza maneno mengi na makali yakiwa yanaihusu hii familia. Sasa jambo hilo limekwisha kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani watu hutumia mwezi huu kuweza kumaliza tofauti zao, lakini pia vile vile unaambiwa kama utakuwa na jambo lolote lile baya na ukashindwa kusamehe, basi utakuwa unafanya funga ambayo ni kazi bure. Sasa kiukweli naweza nikasema jambo hili ilipaswa iwe hivyo. Kuna maisha baada ya hapo, kwa maana Bi Sandra alizungumza lile ambalo anapaswa kuzungumza, na kutokana na kuwa alikaa na siri hiyo kwa muda mrefu, sasa ilikuwa inapaswa aweze kulitolea ufafanuzi jambo hilo baada ya watu kuweza kuhoji. Kiukweli naweza nikasema ilikuwa ni simanzi na sitofahamu kubwa zaidi ambayo ilitokea kipindi cha nyuma, lakini mwisho wa siku mambo hayo yameisha. Na sasa katika kipindi hiki utashangazwa na jambo ambalo limefanywa na mzee Abduli pamoja na Bi Sandra mama yake na Diamond Platnumz. Kwa maana kwa lugha za vijana tungeweza kusema ma ex hao wa zamani. Lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Matukio Online TV inaendelea kukuletea taarifa zote zile ambazo zinakuwa zimetufikia kwa wakati muafaka kabisa. Bwana, jana kulikuwa kuna mambo ambayo yalikuwa yakiendelea chini kwa chini, na tuliweza kupata baadhi ya picha ambazo zikiendelea watu wakipata iftar na mambo mengine kama hayo. Sasa kuna comments za wadau mbalimbali ambazo ziliweza kuamsha hisia za watu na watu wakidai kwamba Bi Sandra inatakiwa afanye jambo au afanye namna kutokana na yale ambayo yalikuwa yakiendelea kwa mzee Abdul, basi waweze kumaliza tofauti zao na mambo yote kuweza kwenda sawa, kwa sababu maisha ya duniani ni maisha mafupi sana. Kwa hivyo unapopata nafasi ya kuweza kusamehe, basi unapaswa kusamehe, na hivyo wakawa wanamshauri ikiwezekana basi yeye pamoja na mzee Abduli waweze kumaliza tofauti zao, kwa sababu inawezekana kwa watu jambo hilo lilikuwa ni jambo geni na ni jambo zito, lakini kwa upande wao jambo hilo wanajua ukweli fika kwamba nini ambacho kinaendelea au ukweli wa jambo hilo kwa undani zaidi. Kiupande mwingine naweza nikasema maisha kama yale yaliweza kutokea, na ukweli Bi Sandra yeye kwa upande wake anakwambia alikwisha usema kwamba mzee au baba wa mzazi, kwa maana baba ya mtoto Diamond Platnumz ni mzee Salum Idi Nyange. Sasa kwa upande mwingine naweza nikasema mzee Abduli alikasirishwa na jambo lile kutokana na jinsi ya uwasilishaji ulivyokuwa. Kiukweli naweza nikasema sasa kutokana na masuala mazima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mzee Abduli tunatambua kabisa kwamba ni mzee ambaye ameshika dini na pia vile vile ni mzee ambaye anapenda sana mambo yake yaweze kwenda sawa. Inasemekana jambo hilo limekwisha malizika na watu hao wapo tayari kuweza kukutana na kuweza kumaliza mambo yote ambayo yalikuwa yakiendelea na kuweza kumwachia Mwenyezi Mungu sasa masuala mengine, kwa sababu maisha ya duniani unakwambia wewe ishi vyema na watu, fanya kila kitu ambacho unatakiwa kufanya, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndiye muamuzi wa yote kwa yale yote ambayo yanaendelea, na ni vyema kuweza kumwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku za nyuma tuliweza kusikia kauli ya mzee Abduli akisema kwamba ikiwezekana basi Diamond Platnumz aweze kumlipa fidia kwa kuweza kutumia jina lake, lakini pia vile vile aweze kubadilishiwa jina, kwa sababu tayari mama yake amekwisha muonesha baba yake ni nani, na ampeleke katika kaburi la baba yake na aweze kuitwa majina mengine na si yale kama ambavyo tunatambua Nasibu Abdul. Na hata jana bungeni tuliweza kusikia mjadala ambao ulikuwa ukiendelea na Diamond Platnumz akiitwa jina lake lile lile la Nasibu Abdul, kwa maana Ya tunatambua bado baba yake ni yule yule mzee Abdul. Kwa hivyo mimi kiupande wangu naweza nikasema Bi Sandra atakuwa amefanya jambo zuri kama atafuata wa maoni na ushauri wa watu ambao wameweza kuona jambo hilo kwa ukaribu na kwa vyema zaidi, wakaweza kumshauri na kumwambia ikiwezekana waweze kumaliza tofauti zao, kwa sababu maisha duniani ni maisha mafupi. Kiukweli mzee Abduli ni mtu poa kwa upande mwingine, lakini kuna mambo ambayo lazima yanakuwa yanatokea kibinadamu na sintofahamu kama hivyo. Kwa hivyo si kwamba utajaji kila kitu vile ambavyo kinakuja. Kwa upande mwingine naweza nikasema mzee Abduli alikuwa hana namna yoyote ile ya yeye kuweza kupambania vile ambavyo vilikuwa vimetokea, na mwisho wa siku alifanya kile ambacho anatakiwa kufanya, lakini ambayo yalikuwa hayawezekani, basi kama hivyo tunaweza tukaona aliweza kuachana nayo na watu wakazungumza maneno mengi zaidi na hata kupiga story nyingi ambazo zilikuwa kiukweli zinaleta sintofahamu nyingi zaidi. Mambo mengine lazima yaendelee. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu lazima waweze kuwekana mambo sawa, waweze kusameheana, waweze kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu pia anatuasa tuweze kuishi hivyo. Kiukweli ni jambo zuri, lakini pia vile vile mashabiki wa Diamond Platnumz siku zote walikuwa wakimuomba Diamond ikiwezekana aweze kumsamehe mzee wake na mambo mengine yaweze kuwa hivyo, kwa sababu maisha yamekuwa na changamoto nyingi, lakini pia vile vile wakitambua kabisa kwamba mzee wakati mwingine hawezi kujipambania, kwa hivyo ni vyema aweze kupewa msaada kutoka kwa Platnumz, kwa sababu Simba ni moja vijana ambao tayari wamekwisha tengeneza career zao na hivyo maisha kwao si kitu sana, kwa hivyo kwa sababu wamekwisha wini na changamoto za maisha kama hivyo. Sasa mzee Abduli tuliweza kuona akipeleka malalamiko mara kadhaa na kudai kwamba anahitaji msaada. Sasa Simba anatakiwa aweze kutoa msaada kwa mzee wake, hata kama alikwisha zungumzia na kusema kwamba kweli alikuja kutambua ukweli kwamba mzee Abduli si baba yake na kutambua kwamba mzee Salumu Idi Nyange ndiye baba yake mzazi, lakini bado aliendelea kumheshimu na kumpenda mzee Abduli kama baba yake, na anakwambia anampenda sana na ataendelea kufanya hivyo. Kwa hivyo hata katika vipindi hivi ni vyema basi aweze kumsaidia mzee, kwa sababu tunatambua vipindi kama hivi pia vinahitaji matunzo na malezi mazuri, lakini pia vile vile kuweza kumkea mzee wake na mambo mengine kama hayo. Kama kuna shida yoyote basi aweze kumsaidia. Hayo ni maoni ambayo nimeweza kuyapata kutoka kwa wadau mbalimbali ambao walikuwa wakimshauri Diamond Platnumz namna ya kuweza kumalizana na mzee wake, licha ya kwamba kuna mambo mengi yalitokea siku za nyuma, aweze kusaidia kama vile ambavyo amekuwa akisaidia watu baki na watu wengine tu. Jambo hilo limekuwa ni jambo kubwa, lakini pia vile vile jambo la Bi Sandra na mzee Abduli naweza nikasema limekwisha isha, kwa sababu wao pia inasemekana wao wamemaliza tofauti zao na kuweka mambo yote pembeni, kwa sababu maisha lazima yaendelee. Kiukweli naweza nikasema jambo hilo limekuwa ni jambo zuri na la kufurahisha kwa mashabiki ambao wanapenda amani na kuweza kupenda mambo yote yaweze kwenda vyema zaidi. Kuna mashabiki wengine ambao si watu wazuri, kwa maana si wa mashabiki wa amani siku zote, kwa hivyo watapenda tu mambo au kila kitu kiweze kuendelea kwa migogoro kama vile ambavyo ilikuwa. Kiukweli naweza nikasema kutokana na mambo ambavyo yamekuwa yakienda, maisha pia ambavyo yamekuwa yakiendelea, tunapaswa kubadilika na kuweza kufata mambo yote mema ambayo yatatusaidia mwisho wa siku. Kwa hivyo kupitia mwezi mtukufu huu wa Ramadhani naweza nikasema watu wote ambao ni wapenda amani na wanaopenda mambo yao yaweze kwenda vyema, basi wanaweza wakafanya mambo hayo kuweza kufika mahali salama na pia vile vile kutengeneza future zao. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.